Naam, swadakta kabisa mtazamaji, mahali popote ulipo, ni saa 2 na dakika 9 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Ni wakati mwingine tena tunapokutana kwenye kipindi unachokienzi, kipindi ambacho kujia kwa hisani ya ushirikiano kati ya Redio Taifa na vile vile pia KBC Channel 1. Asante sana mwenzangu Mike Migwi kwa kuweza kunipokeza usukani upande wa pili, na bila shaka mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunapokutana hewani katika kipindi hiki ambacho nimekwambia ni kipindi unakisikiza na kukitizama kwa njia mbili, moja ikiwa ni njia ya redio na ya pili ni njia ya runinga. Mtazamaji, ni mengi ambayo tunataka kuyazungumza, lakini tu tunataka tuzungumzie kuhusiana na mhemko wa maandamano ambayo yamekuwa yakipangwa na vijana wa Generational Z ama Gen Z. Bunge la Kitaifa vile vile pia kumbuka linarejelea vikao vyake hii leo baada ya mapumziko ya wiki 3, na kuna mengi tu sana ikiwamo pamoja kutathmini na kuwasahili wale watu 11 walioteuliwa rais na rais kuhudumu katika baraza la mawaziri, na vile vile pia kumbuka mchakato mzima wa kuunda jopo litakaloteua makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka katika muda wa siku 90 zijazo. Kando na hayo, mtazamaji, Rais Daktari William Ruto wiki jana alipendekeza majina 11 wa Kenya ambao wanatarajiwa kuwa miongoni mwa baraza lake la mawaziri. Vile vile pia rais alisema atatangaza wale watakaosalia katika muda wa wiki moja hivi. Kumbuka rais alisema serikali itajumuisha pande zote za uongozi. Bila shaka kumekuwa na hisia mseto, mtazamaji, kuhusu swala la mawaziri, pendekezo ambalo limeibua mhemko kote nchini kutoka kwa mashirika ya kijamii, vijana, wanasiasa na vile vile pia makundi ya kanisa. Mtazamaji, hii leo kwenye Zinga na Good Morning Kenya tunajiuliza mwelekeo ni upi kwa taifa hili, huku migogoro kadha kadha ikiweza kushuhudiwa. Studioni ninao wageni wawili, ndugu Fred Muka ambaye ni mwanaharakati wa kisiasa. Karibu sana Fred katika studio zetu.
Nashukuru sana, karibu.
Na vile vile pia tutakuwa naye katika muda usiomeza punje Bi Esther Waringa ambaye ni rais wa shirika la Public Service Governance, mtazamaji. Lakini bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, labda nirudi kwako ndugu Muka.
Asante.
Rais William Ruto anasema ni wakati mwafaka wa kumaliza migogoro ya kisiasa ambayo imeonekana katika taifa hili katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Je, rais alisema tosha, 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 yani enough is enough. Je, unaona kwamba serikali ya Rais William Ruto imeweka mikakati kumalizana na migogoro hii?
Sielewi mwanzo mgogoro wa maanisha maandamano au vipi?
Yaani ni hali ambayo si nzuri katika taifa la Kenya, msuko msuko, maandamano, sijui viongozi wanasema nini, uharibifu wa mali, uchumi kwenda chini, hasara kubwa, yaani tukiweka kwa ujumla yote.
Ukweli ni kwamba Kenya ni nchi huru na twatawaliwa na katiba.
Kweli.
Kwa hivyo lolote atakalolifanya rais, yeye ni rais kwa sababu ya katiba. Mwanzo lazima tuelewe.
Kweli.
Yeye kabla, kama hatungekuwa na hii katiba labda angekuwa rais. Yeye ni rais kwa sababu ya katiba, na kitu yoyote ambayo what brings us together, our guiding principle is the constitution. Kwa hivyo mgogoro huu wa siasa uliopo mwanzo umeletwa na makosa yake mwanzo, makosa ya wananchi, makosa ya viongozi, kila mtu ana makosa yake, so everybody must own his or her own responsibility. Kwa hivyo uki own your responsibility, mimi sina tashwishi kabisa, tutaendelea kusonga mbele. Na malalamishi haswa yaliyoletwa na hawa wanaharakati millennials, Gen Zs, patriots waliokuwa kwa streets wakiandamana, malalamishi kabisa yaliyoletwa ni mwanzo ni kuhusu uongozi. Wengi walilalamika kuhusu sehemu yake ya mawaziri mfano. Mawaziri kadha wa kadha, nisitaje yote, walikuwa na responsibility fulani hawakutimiza responsibility yao.
Ndio.
Rais amechukua muda aka acknowledge makosa ya kwamba kuwa mawaziri wake walimlet down, alisema mwenyewe. Wakati walimlet down, amepewa nafasi kuanza vipya mwenyewe aka acknowledge ataanza vipya. Wakati anaanza vipya, anafungua ukurasa mpya, atatafuta Wakenya wengi Katika sehemu zote za nchi, sehemu zote za political divide, ili aweze kuset up ile cabinet yako sure itahakikisha kuwa lengo lake na madhumuni yake yaliyoahidiwa Kenya yatakuwa accomplished. Tukampa nafasi, amefanya amerudia makosa.
Kwa nini unasema rais amerudia makosa?
We must live by the fact ya kwamba kuna watu waliuliwa kiholela holela. There must be somebody taking the responsibility. Trust me. Watu walipatikana kwa timbo huko.
Timbo.
Watu kadha wa kadha, wengi. Haya, watu wameuliwa katika maandamano. Apart from the Inspector General of Police ambaye aliresign, nobody has taken responsibility about it. Alafu amerudi ametupatia tena ule ule waziri aliyekuwa kwa defense. Amerudi ametupatia tena ule ule waziri alikuwa internal security. Same same position. Hapo utasema vipi mwanangu? Kwa hivyo hapo mimi kivyangu kama Fred Muka ninaona ya kwamba the president has blown out a golden opportunity ambayo angetumia kurekebisha. Kenya kuna watu zaidi ya milioni 50. Najua alikuwa na mkataba kati ya hao mawaziri, mtu kama Kindiki labda angekuwa governor kufikia sahi, lakini alimtoa huko akamwahidi kuwa naibu wa rais. Mambo haikufanyika vile. Akaangalia now the biggest position apart from naibu wa rais na hiyo ya Musalia iliyotengenezwa, maybe ni internal security. So he has to award his cronies. To me it is taking friendship more than the nation. Hapo mimi naona makosa kidogo.
Okay, bado Rais Daktari William Ruto ameweza kuibua swala jingine tena kwamba aliwasikiza vijana wa Gen Z.
Naam.
Matakwa yao mengi akaweza kuyatimiza, ikiwa ni pamoja mpaka kwenda kwenye ule mtandao wa Express kuweza kuzungumza nao. Lakini hata mahali Muka wewe unakaa, rais bado unajua na kipindi kigumu, kwa sababu ndiyo matakwa ya Gen Z yapo, lakini ni watu ambao hawana structure. Una deal na watu ambao hawana structure kivipi?
Ukweli ni kwamba structure Gen Z iko.
Hawana kiongozi.
Na kueleza.
Kiongozi wao ni nani?
Na kueleza. Mimi nimekuwa mwanaharakati naelewa. Ni vile hiyo structure haiwezi semezwa. Wewe unafikiria nani anasema tuamke leo Tuesday? Mbona nani alipanga iwe Tuesday?
Si ni Mungu.
Aje. Nani alipanga ili iwe Thursday? Nani alipanga sana? Ipo structure ipo.
Where is the structure?
Now the structure, it is not well communicated. It is not put in the public domain.
Why?
For security reasons.
Which security reasons?
Sababu mwanzo wakati kulikuwa na maandamano, wakati historia ya Kenya technically, wakati kuna vurugu, huwa yule kiongozi waitwa.
No.
Wakati akishaitwa anaelezwa, anakomesha maandamano, ili hali wale waliokuwa wanapigana nao kwa hiyo liberation struggle wanabaki wamedua. Utakumbuka mimi ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga. Nimepigia baba kura tangu nitoke form 4 207. Miaka yote mimi nimepigia Raila Amolo Odinga kura kwa sababu niliamini ana uwezo ya kusongesha nchi kutoka point A to point B. Ili hali wakati huwa tunapanga maandamano, yeye anaongoza. Kama baba ako mbele anatupatia mwelekeo. Huwa tunaamka asubuhi siku moja napigwa na butwa, baba has given in. Baba has surrendered the struggle. So sisi tunabaki na mauchungu. Hii yote inakuanga imejengwa kwa muda. Hiyo uchungu yote tunasema sasa tukaamua round hii kama tutaenda vita tuende bila kiongozi. Ndio maana tumeweza kusukuma, fruits zimepatikana. Not an individual has benefited out of this, but the entire nation has benefited.
Okay.
The finance bill kusimama kwa finance bill imesaidia wewe, imesaidia askari, imesaidia nchi yote kwa jumla. Yes.
Wacha nikubaliane na wewe. Umesema na kauli yako mwenyewe, kupitia vuguvugu la vijana wa Gen Z matunda yameweza kuonekana.
Naam.
Sasa kama matunda yameweza kuonekana, mbona tusikae tukayala?
Matunda yameweza kuonekana, lakini bado. The clarion call ya haya matunda, clarion call. Najua niko katika TV.
Ndio.
Lakini clarion call ukikumbuka kabisa ikianza, kulikuwa na hashtag, alama ya reli, hashtag. Hiyo hashtag
Hashtag gani? Hebu iregelee.
Waijua?
Sijui Occupy Parliament.
There was a hashtag, Ruto must go.
Aende wapi na ni rais, na wewe mwenyewe umesema amewekwa pale na katiba.
Yes, that was the hashtag. Either going does not necessarily mean he surrenders the presidency. He must go ahead and change the republic the way we believe he should be. He must go ahead na kutoa the rotten face we have in the Republic of Kenya.
Ndio.
We unajua Elgeyo Marakwet? Sijui kama ushaitembea Elgeyo Marakwet.
Nakujua. Nakujua.
Elgeyo Marakwet, utakubaliana na mimi kuwa ni kaunti maskini kidogo.
Kweli.
Elgeyo Marakwet bado wanapigana na vita za FGM. Elgeyo Marakwet, hata ukiangalia historia ya Murkomen akate na kueleza kwa TBT, utajua Elgeyo Marakwet kweli si watu wamefika bado. They are still struggling, they are still fighting to be there. Hawa ni watu, people struggle even to put food on the table. Then Elgeyo Marakwet produces a son. Mwangaza wa Elgeyo Marakwet. Anakuja anakuwa seneta. Alianza na hivi TV show kama mimi hivi na wewe. Hapo ndio venye Murkomen alianza. Sijui kama wakumbuka. Katika Citizen hivi hivi TV show.
Vizuri sana. Alikuwa mchanganuzi, vizuri sana.
Kwa mchanganuzi msafi kabisa. Mwenyezi Mungu akampa neema, akakuwa seneta, akatoka kuwa seneta, akakuja akakuwa waziri.
Kweli.
Na anajua alikotoka. Then he comes on a TV interview, floats how he has a watch worth 900,000. Yeye ni waziri. Hapo wananchi watafurahi ama watakasirika?
Watafurahi.
Saa 900,000, my friend.
Si ni pesa zake.
Pesa zake vipi? Miaka 2. Amekuwa waziri miaka 2, mali aliyounda miaka 2 hailingani na mali aliyounda miaka 10 akiwa seneta.
Kwani wewe Luka, Wewe Luka, ni nani anakuzuia kutumia pesa kununua kitu cha thamani unachokitaka wewe mwenyewe? Nani anakuzuia?
No, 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 no. Hata naibu wa rais alisema kwamba hata wananchi tunavyowatawala tusiwatapikie.
Nyinyi mnasema kwamba okay, Murkomen amenunua saa ya shilingi 900,000 katika muda wa miaka 2 amekuwa waziri. Mnasahau kwamba huyu mtu ana kampuni zake za uwakili, huyu mtu amekuwa seneta mara mbili, labda mwenyewe aliyejiwekea pesa yake.
Hiyo muda yote angenunua saa wakati alikuwa seneta.
Asia amenunua. Wajua kununua kitu ni wakati mwafaka ufike, si kwamba mbona wewe saizi haununui Lexus kama ile gari ya rais, mbona ununui saizi? Kumaanisha wakati wako haujafika.
Hujafika, ndio.
Anyway, mtazamaji, vile vile pia ndani ya studio tunajiunga naye Bi Esther Waringa ambaye ni rais wa shirika la Public Service Governance.
Asante.
Karibu sana Bi Esther.
Shukran sana ndugu yangu, na ninaomba msamaha kwa sababu tuko na mambo mengi ya kujenga nchi, ndio nikafika a few minutes late, naomba msamaha.
Ndio. Hakuna shida.
Lakini Wakenya twawasalimia asubuhi ya leo na tuko tayari kupatiana mwelekeo katika Jamhuri ya Kenya.
Asante, tulikuwa tumeanza hapa na ndugu yangu Luka. Hatujafika kumradhi Muka, na hatujafika mbali sana bwana Fred Muka. Alikuwa tunagusia mawili matatu, lakini kwa vile pia umejiunga nasi, karibu sana Bi Esther.
Shukrani.
Bi Esther, nilikuwa najaribu kumuuliza Muka Fred kwamba vijana wa Gen Z kuna matakwa mengi sana ambao waliyatoa, ikiwemo kuandamana, na rais akaweza kuwasikiliza, akavunja baraza la mawaziri. Vile vile pia rais akaweza kutupilia mbali ule mswada wa kifedha wa mwaka wa 2024 na vile vile pia akaweza kupunguza matumizi kadha wa kadha katika serikalini na kuweza kuvunja pia baadhi ya mashirika ya serikali, angalau katika kimombo wanasema ku cut cost. Lakini bado kuna mambo mengi yanafanyika. Wengi wanajiuliza shida iko wapi? Kwa sababu rais amewasikiza, lakini bado mna msukumo ukutani.
Tungependa kusema ya kwamba rais amejaribu, amefanya mambo kadhaa yale ambayo mengine umeyataja, lakini pia asiwe anatuambia nitavuja bunge la mawaziri halafu anaturudishia wale wale tu. Pia asiseme nitaondoa serikalini watu ambao wametimiza miaka 60 na bado anawarudisha yeye mwenyewe. Pia asiseme hatutapatiana pesa tena kwa makanisa tukiwa viongozi ama political influence church development, alafu yeye mwenyewe tu anaenda Sunday anapatiana check.
Azungusha harambee.
Unaona, those are some of the things that the head of state.
Anapaswa aangalie, manake Gen Z walikasirika, especially the reason why they are today on the streets ni kwa sababu rais alisema we are bringing totally new face katika baraza la mawaziri. Lakini aliposema hivyo tuliona nini? Six out of those who were sent home are back. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya political rewarding. Na ndio tunasema Gen Z walisema tafadhali run away from bringing us politicians to be cabinet ministers. Tunataka professionals who have merit, capacity to deliver, who are competent to be cabinet ministers. Lakini ukituletea wale tu baadhi ya wamo ni wanasiasa ambao bado unataka kuwapatia ama kuwaridhisha ama ku exercise political rewarding, ndio Gen Z wakakasirika. Na pia rais asikasirike sana. Unajua alisema nyinyi, that finger pointing and that, getting out of his peas, yeah, chest thumping sio mzuri, kwa sababu Gen Z wakasema oh, ndio sasa hivyo basi tutaenda Jomo Kenyatta International Airport na tuseme cross services. So kwa hivyo rais angekuwa kama mzazi. Waona vile mzazi anachunga watoto wake, saa ingine hutaki mvurutano sana na watoto, unataka kusimama kama mzazi very firm yet very accommodative. Kwa hivyo rais ni lazima a stand firm but very accommodative to Gen Zs. There is a way you can address the issues. You know, you cannot compete a head of state na Gen Zs. A head of state is very superior. Although still Gen Zs are the owners of the country. Ndio tunasema hapa ni lazima tukue na balance. Rais aache kukasirika, achukue Gen Z kama ni watoto wake na awatunze vile vile. Na pia anaposema maneno ayatimize yeye mwenyewe. Asituambie nitafanya 1 2 3 4 5 na yeye mwenyewe tu akuje avuje hiyo sheria. Akisema everybody beyond 60 home, that is it. Akisema sitarudisha politicians katika baraza la mawaziri ikue, that is it. Akisema hatupeani tena pesa kwa kanisa, asikuwe ni yeye mwenyewe anaenda na kufurahisha watu na kuanza hiyo maneno. I think nilikuwa najibu swali lako. Shida iko wapi? Shida iko kutoka kukataa kutimiza yale ambayo aliahidi Gen Z atafanya.
Asante Bi Esther, umezungumza vizuri na maoni yako nayaheshimu kwa sababu wewe ni Mkenya na una haki ya kuweza kutoa maoni yako.
Shukrani.
Lakini kuna swala moja, umetoa mfano mzuri wa rais kuwa kama mzazi na ni kweli rais amekuwa kama mzazi, ameweza kusikiza na pia vile vile pia ameweza kuwaita hawa vijana mara nyingi sana, njooni, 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 lakini vijana bado hawataki kuja. Alafu swala hili la kwamba rais ameregesha nyuso ambazo zilikuwa katika baraza la mawaziri. Okay, let's say hiyo ni first step, lakini hawa mpaka wapitie bunge. Sasa mbona tulaumu rais moja kwa moja, tusizungumze na bunge? Kwa sababu bunge likiwapitisha hawa watakuwa wamepitishwa na rais ama ni bunge?
Good, very good. Tunafika wakati tunasema katiba ya Kenya inasema that the three agencies of government, the judiciary, the parliament na executive ni lazima zinakuwa independent. Na nyinyi wabunge sasa tunawamulika sana siku ya leo kwa sababu mnarudi katika bunge. Kazi ya kwanza ile mko nayo ni kuvet the proposed names of the cabinet ministers. Na niseme ya kwamba wabunge wamesoma, kama wamesoma na hii Gen Z revolution, basi watafanya mambo vile ilivyo na vile inapaswa. Because before, parliamentarians, I think they were singing the songs of the executive. Walikuwa wanaimba wimbo sana. Hata rais alikuwa anawaambia, na mniachilie niseme hivyo, rais alikuwa anawaambia nyinyi wabunge tunawaangalia tusikie mwenye ambaye hatapitisha ile bill. Lakini sasa Wakenya wamesema it's not about singing the song of the executive, it's doing the right thing. Kwa hivyo wabunge, as an independent institution of government, tafadhali be as independent as possible wakati sasa mnaenda through. Na ninafikiri na nikiongea na speaker wa bunge Moses Wetangula, nimwambie tafadhali, tulisikia ya kwamba penye media wanakaa katika bunge ati imeharibiwa. Tunataka please, can you reinstate the stage of the media very quickly, kwa sababu tunataka the vetting of all these names ikuwe at the open glare of the media, ambao Wakenya wote tutaweza kuona the process in parliament ya vetting of these cabinet ministers. Kwa hivyo wabunge, what are you supposed to look into? Number one, muangalie meritocracy. Has that cabinet minister merited? Na pia niongee kwa rais kidogo hapo. Niseme rais, tafadhali, yule waziri ambaye anaweza elewa Education in Kenya is not a lawyer. A lawyer will understand the legislative and judicial systems za nchi ya Kenya. Lakini atachukua muda mrefu sana kuelewa the Kenyan curriculum, the exams, the education. Kwa hivyo, please, members of parliament, let us have a cabinet minister of education ambaye amefuzu, ni kufuzu, amehitimu kuwa education cabinet minister.
Yeah.
Agriculture the same. Tusiletewe wakili ati ambaye ndiye atasimamia wizara ya kilimo. Ajui the soil pH, ajui fertilizer hii ni gani, ajui what you see. Energy again, and minister for roads again. We don't want ati wakili ndio anakuwa minister for roads. We are losing it out. Na Gen Z wameuliza nini? Good governance. Kama tunasema good governance, ndugu yangu, hata kama wewe hujahitimu kuwa a media personality, huwezi kaa katika hiyo kiti. So we have to go, we have to merit, we have to merit.
Haya. Asante Bi Esther, zuia tu hapo hapo, tuchukue pumziko fupi, tupate matangazo ya biashara. Tutakaporudi tutasonga mbele. Mtazamaji, studioni kama nilivyokuambia, niko nao wageni wawili. Niko naye ndugu Fred Muka ambaye ni mwanaharakati wa kisiasa na vile vile pia kumradhi, niko naye Bi Esther Waringa ambaye ni rais wa shirika la Public Service Governance. Tukiweza tu kuzungumzia baadhi ya matukio ambayo yanaendelea humu nchini. Mtazamaji, tunazungumzia swala la kitaifa na studioni niko na wageni Bi Esther Waringa na vile vile pia ni naye ndugu Fred Muka. Fred, nikirudi kwako kumekuwa na orodha ya mashirika ambayo yamewekwa wazi kwamba majina 16 ya mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yaliwasilishwa kwa idara ya DCI kwa uchunguzi kuhusiana na tuhuma za kuweza kufadhili maandamano. Mamlaka ya kudhibiti mashirika yasiyo ya serikali yalisema kati ya mashirika hayo 16 yaliyopata fedha kutoka kwa wakfu wa Ford ni mashirika matatu pekee yake yaliyosajiliwa. Hatua hii inajiri baada ya Rais Ruto kutuhumu wakfu wa Ford kwa kufadhili maandamano. Mahali unapokaa, maandamano ya Gen Z yanafadhiliwa na hawa wanaofadhili nia yao ni nini?
Maandamano ya Gen Z hayafadhiliwi mahali napoketi. Na ikiwa rais kulingana na ripoti yake anapata intelligence kutoka kokote kule, NIS whatever, ameelezwa kuwa Ford Foundation inafadhili maandamano na anataka kuaudit vitabu za audit za Ford Foundation. Ningemweleza rais kwa upole kabisa, kwa ukarimu, tuelewe kwamba Ford Foundation sisi tuijua toka Marekani. Wakati rais alitembea Marekani, Ford Foundation ilikuja ikamtembelea huko. It was among the people, if you check on the page of Ford Foundation, walitembelea rais, hata wakapost wakasema tuko hapa na rais wa Kenya, tumehudhuria hafla yake. Hao Ford Foundation walikuja hapa wakasupport environment, sijui whatever, climate change, kongamano la climate change, Ford Foundation financed it.
Ile kongamano namna.
Ford Foundation, the last time I visited them walikuwa pale hapa hivi. Sijui kama walibadilisha ofisi ama vipi. They have supported this country in a number